Nimekuona Mheshimiwa Nape Moses Nnauye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa tatizo hili limekuwa kubwa na kwa miaka sasa linazungumzwa na hoja ni hizi hizi na majibu ni haya haya, serikali haioni umefika wakati wa kutunga sheria iwe ni kosa kumkaimisha mtu kwa muda mrefu, kwamba tutunge sheria ifikie ukomo kwamba mwisho wa kukaimu ni hapa, na baada ya hapa mtu akipitiliza tuchukue hatua ili tuondokane na hili. Mtu anakaimu miaka 9 na hakuna mtu anachukuliwa hatua.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Deo Ndejembi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kama ifuatavyo. Kama nilivyokwisha sema awali, Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo hili tunalifahamu na tayari tukishakuwa na kanzidata ya watu wenye sifa, hii changamoto inakwenda kuisha, kwa sababu tutaanza kuposti moja kwa moja watu kwenye nafasi hizi zilizo wazi. Commitment yetu ni kwamba tutaendelea kulifanyia kazi na kuhakikisha kwamba nafasi zote zinazokaimiwa zinakuwa na watu wenye sifa kwenye nafasi hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilihakikishie bunge lako kwamba muda si mrefu tutakuwa tayari tuna watu wenye sifa kwenye nafasi zao. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwaasa na kuwaagiza watumishi wote nchi nzima kuhakikisha ifikapo mwisho wa mwezi huu walete majina yote ya watu ambao wanakaimu nafasi zao bila kibali cha katibu mkuu utumishi. Lakini vile vile ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu walete majina ya wote wanaokaimu kwa vibali vya katibu mkuu utumishi ili tuweze kuwafanyia upekuzi, na kama wao wanafaa kuwa kwenye nafasi hizo basi tuwaache hapo hapo kwenye nafasi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.